Jumla ya watoto 9 wamezaliwa katika hospitali ya mkoa wa Geita katika mkesha wa Pasaka, huku akina mama wawili wakijifungua kwa njia ya upasuaji. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza na Channel 10, msimamizi wa wodi ya wazazi katika hospitali ya mkoa wa Geita, Azaki Michael, amesema akina mama hao waliletwa usiku wa kuamkia Pasaka kutokea maeneo mbalimbali ya mjini na vijijini.
Watoto jumla yao ni watoto 9, lakini katika watoto hawa 9 wanaume wako wawili na wasichana wako 7, jinsia ya kike na maana kwamba. Lakini katika wote waliojifungua, wamama waliojifungua kwa njia ya kawaida wako 7 na wamama waliojifungua kwa njia ya operation wako wawili.
Wazazi waliojifungua kwa njia ya operation wanaendelea vizuri kwa kweli, hali zao sio mbaya. Pia na wale waliojifungua kawaida wanaendelea vizuri, na tutawaruhusu kwa muda wa kila baada ya masaa 24 yakipita tutawaruhusu na kwenda nyumbani hali zao zikiwa vizuri.
Baadhi ya kina mama hao walizungumzia na kusema kwamba wamejifungua salama wakiwa na watoto wao na wamemshukuru Mwenyezi Mungu na kupongeza huduma nzuri walioipata tangu walipofika hospitalini hapo mpaka kujifungua.
Nimejifungua mtoto wa kike. Huduma za hapa ni nzuri. Mtangia nifike mpaka sasa muda huu ninaona ni nzuri tu, wanatujali.
Kwa kweli namshukuru Mungu kufikia mpaka hii leo, kwa sababu nilikuwa na hali mbaya na huduma ya hapa kwa kweli kwa nzuri kufikia hivi sasa. Namshukuru Mungu.
Nafurahi kwa kujifungua siku ya Pasaka. Mungu ananibariki, nimepona vizuri, kufungua vizuri, ameniokoa katika maisha yangu.
Kufuatia huduma nzuri inayopatikana katika hospitali ya mkoa wa Geita na wauguzi wengi kuwa na lugha nzuri kwa wagonjwa, akina mama wajawazito wamekuwa wakienda katika hospitali hiyo na kuacha kujifungulia kwa wakunga wa jadi, jambo ambalo hupunguza vifo vya kina mama na watoto.